Shukuru wanachama wenzetu wote wa kata ya Kibindu waliopo na waliobaki nyumbani. Wale wanachama wa zamani kidogo watakumbuka tulikuwa nao zamani. Mwaka 2017 pakatokea msukosuko, nikawa sikuwemo. Ilipita miaka mitano, 17 hadi 22. Ilipofika 22, Mwenyezi Mungu kaleta rehema tena kwangu na kunifanya niwepo kwenye nafasi hii. Kwa hiyo nimekuja kuwashukuru wanachama wenzangu kwa moyo wa ihsani mliouonyesha, imani mlioionyesha kwangu. CCM oye! Unaweza ukajiuliza kwa nini anatushukuru sisi ambao sio tulokwenda kupiga kura. Kweli sio kweli? Lakini msisahau kwamba waliopiga kura walichaguliwa na nyinyi. Kweli sio kweli? Mwenyekiti wa kata hakujiweka. Kweli sio kweli? Alichaguliwa na mkutano mkuu wa kata ya Kibindu. Katibu kata hakujiweka, alichaguliwa na halmashauri kuu ya kata ya Kibindu. Hawa wa mkutano mkuu, hawa halmashauri kuu ndio ninyi. Kweli sio kweli? CCM oye! Kama ningetaka kuwashukuru wao tu, nimeshaonana nao kwenye halmashauri kuu za wilaya muda mrefu. Lakini ukimwona mtu anakimbia, usimsifu huyo anakimbia, muangalie na anayemkimbiza. Kweli sio kweli? Kadri mwenye mbio anayekukimbiza, na wewe mwingine utaendelea kukimbia kwa kasi zaidi. Kwa hiyo waliyefanya mimi nichaguliwe ni nyinyi. Nakushukuruni sana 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 ndugu zangu. Nakushukuruni sana wazee wangu. Nawashukuruni sana wale wa umri wangu. Na nawashukuru sana wale ndugu zangu kwa imani yenu kwenu. Na mimi nataka niwaahidi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, tutashirikiana kuendesha mkoa wetu katika mazingira yoyote na kukiendesha chama chetu katika misingi inayotakiwa na chama na wala sio misingi tunayoitaka sisi. Chama chetu kina katiba, chama chetu kina kanuni, chama chetu kina miongozo. Kwetu sisi tutakachosimamia ni hayo mambo ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Najua sisi ni binadamu, tunaweza kukingiuka hapa na pale. Kuna kanuni inasema ikitokea jambo limefanyika kwa bahati ambayo ni mbaya sana, tunaweza kulitizama kwa namna nyingine. Lakini jambo lolote la makusudi analolifanya kiongozi wetu au mwanachama wetu kwa sababu ya kulewa madaraka, hatutakubaliana nalo. Katibu wangu alisema anayo habari, kuna viongozi wengine wako katika ngazi mbalimbali ni wababe. Hiki chama ni cha wanachama, hiki chama si cha viongozi. Kwa hiyo huna haki yoyote kiongozi kumfanyia ubabe mwanachama. Hiki chama sio chako, chama chenu. Ubabe kwa sababu wamekuchagua hauwezi kukusaidia na hauna maana yoyote. Kutokuwa msikivu kwa sababu wewe ni kiongozi, unachotaka wewe ndio kiwe, si halali, si halali kabisa. Wewe umechaguliwa uongoze chama kwa kanuni za chama, sio kwa fikra zako unazozifikiria mwenyewe kwa sababu zako. Ndugu mwenyekiti, nikushukuru, niwashukuruni sana kwa mapokezi. Na kusema kweli, kwa Kibindu si mara ya kwanza kwamba ndio sasa nimepokelewa Kwa idadi kubwa ya watu, hapana. Nadhani hii kama sio safari yangu ya nne kuja kwenye kata ya Kibindu itakuwa ya tano. Nyakati zote nimewakuta watu wamekuja kunipokea na tumefanya shughuli zetu, wakati mwingine wa kampeni, wakati mwingine wa kupeana taratibu za chama. Wanasema mlamua husahau, ila mtupa maganda hasahau. Kama bwana diwani nilikunadi wakati umeshasahau, lakini kama nilikunadi na ukapata, Mungu akujalie. Lakini mshukuru sana diwani, nimshukuru sana diwani. Diwani huyu kijana, mimi wazee wangu wa katika siasa wananiambia katika mambo magumu kuyapata binadamu, na ukiyapata ukatulia, ni mali na uongozi. CCM oye! Tulio wengi, ukipata mali humjali mtu, wewe unaweza kila kitu, japokuwa kwenye pepo hutanunua, lazima utende mema. Ukipata uongozi wewe ndio basi, ndio unajua kila jambo, hata wale uliowakuta hapa duniani kwako wewe si lolote, kisa wewe ni kiongozi. Kwa jinsi nilivyokusikia hapa unavyozungumza kwa ushirikiano na viongozi na wanachama wa kata ya Kibindu, moyo wangu umeridhika kwamba unashirikiana nao inavyostahili.
Wote.
Sasa Mzee Ali Hassan Mwinyi alipata kusema mtoto akibebwa hivi, mtoto akibebwa anabebwa na nani? Na baba na mama. Anaangalia kisogo cha mama yake. Kweli sio kweli? Ndivyo alivyosema Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mtoto akibebwa anaangalia kisogo cha mama yake. Sisi viongozi na wanachama, mama yetu Mama Samia, kweli sio kweli? Maana yeye ndo anatubeba, sisi tunatakiwa tuangalie kisogo chake yeye, na hivyo inaenda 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 mpaka hii ngazi ambayo tunayo sisi. Kweli sio kweli? Sasa ukiwa kiongozi umepewa madaraka kwenye kata, wewe unafanya yako, rais na mbunge wanafanya yao, wewe unafanya tofauti na wao, wewe unastahili kweli? Unastahili? Hustahili, hufai. Na tutajuaje? Jamani, dunia ya leo sio kama ile ya zamani. Hata ukifanya jambo dogo leo hapa, mpaka Marekani watajua jambo ulilolifanya. Kweli sio kweli? Wewe unaweza ukawa unasema unawafanyia watu wa Kibindu, hakuna anayejua, lakini kumbe na watu wa Marekani wanajua, kwa sababu dunia imebadilika. Dunia iko kwenye kiganja cha mkono. Kweli sio kweli? CCM oye! Naomba viongozi tujiangalie mienendo yetu.
Mimi naitwa Bernard Elias Gati, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Pwani. Nami nimefarijika sana kufika hii kata ya Kibindu. Kipindi tunaandaa ziara hii, mwenyekiti aliniambia tunaenda ile tarafa ya kwa Ruhongo. Hizo kata nyingine hata zikichanganyikana pamoja si mbaya, lakini kata ya Kibindu lazima ikae peke yake. Tukasema ni jambo jema. Kwa hiyo tunayo mambo ya msingi ambayo tunayaleta kwenu. Ndugu wana CCM, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ndugu mwenyekiti, tumefanya tathmini gani chama chetu kinakubalika. Hata Kibindu tumefanya tathmini. CCM oye! Namna gani tunakubalika, namna gani chama kinakubalika. Tunavyo vijiji vinne, vijiji vitatu kwa tathmini iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, kwa tathmini iliyofanywa na serikali, viongozi wake wanaendelea vizuri. Kijiji kimoja kuna hivi na hivi, Sio kuwa chama hakikubaliki, CCM oye! Ni taratibu tu za uongozi wa hapa na pale. Na bahati nzuri naamini kata mnafahamu. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye uchaguzi lazima tathmini nzuri ifanyike, tupate wagombea sahihi, tupate wagombea wanaokiunganisha chama, tupate wagombea wanaokwenda kwa wananchi kuwasikiliza na kutatua changamoto zao. Tusipopata wagombea hao kwenye maeneo, kwenye vijiji hivyo, tunaweza tukapata shida tusifike huko. Lakini tunavyo vitongoji vitano viko chini ya 50%. Vitongoji vingapi? Viko chini ya 50%. Vilivyobaki vyote viko chini ya asilimia, viko juu ya 50%. Hivyo vitongoji vingine unaweza kukuta mwenyekiti hashirikiani na watu wenzake vizuri. Unaweza kukuta mwenyekiti haitishi mikutano. Unaweza kukuta mwenyekiti mbabe. Unaweza kukuta mwenyekiti yeye ndio chanzo cha migogoro. CCM oye! Sio kuwa CCM inakataliwa. Yaani ni ule mfumo wa uongozi ambao tuko nao. Kuna vijiji vina mpaka 25% ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ukiona sababu zilizosemwa, hamna ushirikiano na wananchi, hakuna kutatua migogoro kwa wakati, wananchi hawajui CCM imefanya, serikali imefanya nini. Kwa hiyo unakuta wananchi wapo wanaona maendeleo, lakini hawajui nani analeta haya maendeleo, na kusababisha watu kuona kama CCM ni changamoto. Kibindu na maeneo mengine tuliyokwenda, Kibindu mko vizuri sana, hebu mjipige makofi.
Ala.
Tunaamini tunapokwenda kwenye uchaguzi huu, kwa umakini huu, kwa umoja wenu huu, hizi changamoto ndogo ndogo, tutapata viongozi sahihi, tutapata viongozi ambao wanakubalika, tutapata viongozi ambao tukimsimamisha wanasema ni kweli huyu ni sahihi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndani ya chama lazima tutengeneze mazingira ya kupata wagombea ili tuweze kwenda kwenye uchaguzi. Ni lazima tuwe na vitu vitatu ndani ya chama. Moja, tuwe na wapiga kura ndani ya chama chetu. Lakini mbili, tupate watu wa kugombea. Hilo la tatu analiandaa Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyewe kwenda kwenye uchaguzi. Sasa hivi karibuni madaftari yetu yote yatafungwa. Madaftari ya makatibu tawi yaliyozaliwa kutoka kwa mabalozi. CCM oye! Nilipokuwa nakutana na makatibu kata wote, kipindi nimehamia tu mkoani, tulikutana tukakumbushana ni lazima kila katibu tawi awe na daftari la wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanatokana na madaftari ya balozi. Tunasema ana daftari moja kaunta, ukurasa wa kwanza.
Ni ziara ya kawaida kabisa. Tumeamua sisi kama mkoa, tulianza wilaya kwa wilaya, tarafa kwa tarafa, lakini sasa hivi tunakwenda kata kwa kata, na hii yote ni kuja kuangalia namna gani chama chetu kilivyo. Amesema diwani, mmejiandaa vizuri kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi tumekuja kuona maandalizi yenu yakoje. Tumekuja kushare mawazo ya pamoja na nyinyi, tuone vijiji vyetu, vitongoji tunashindaje. CCM oye! Akina mama mpo? Kina mama jeshi kubwa, ushindi lazima. Akina mama tunaomba kwenye safari hii kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuonyesha njia. Tuna vitongoji 19, vijiji 14. Kuna wanawake wangapi waliogombea na wakapata kipindi kilichopita? Wapo, lakini sio kwa asilimia kubwa. Lakini muda huu wa kipindi hiki cha tunapoelekea Novemba, tumejiandaa vizuri.
Naamini kina mama wengi watachukua nafasi mbalimbali za kugombea vijiji, vitongoji, sio vile viti maalum peke yake. Lakini tunajua tuna nafasi ngapi tunagombea. Tuna vile viti maalum. Makatibu wetu wa matawi mjiandae kuandaa kina mama 7 kwa ajili ya kugombea viti maalum. Lakini tunazo timu zetu zile za ushindi. Tuna timu za ushindi watu 30 kila tawi. Lakini tumeenda mbali kwa mabalozi wetu, tuna timu za ushindi za watu 10. Timu hizo kazi yake ni nini? Kwenda kuangalia kina mama ni wangapi waliojiandikisha kwenye daftari la balozi, ana kitambulisho cha kupiga kura, na hiyo ni kazi yetu. Lakini itakapofika daftari lile la uchaguzi wa serikali za mtaa, zile timu itakuwa ni kazi yake kwenda kuhamasisha akina mama wakajiandikishe. Hatuwezi kushinda bila ya kwenda kujiandikisha. Uongo kweli? Haya ndio maandalizi tunataka kuja kukumbushana. Sio kwamba hatujui, isipokuwa tumekuja kukumbushana. Tunaposema tunashinda, lazima tuwe na ile mikakati, tunashindaje? Tusipojiandikisha hatuwezi kushinda. Uongo kweli? Lakini akina mama tunajua jinsi gani ya kuhimiza uchaguzi. Sisi kama UWT tumejipanga vizuri. Katibu amesema anakuja na amekuja na mikakati mingi zaidi ya jinsi gani ya kuwasajili akina mama. Usajili oye! Mtaji wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi ni wanachama. Tunaamini tutakuja kuongeza wanachama wengi zaidi katika mfumo unaokuja. Naamini mtapata semina na mtajua ni jinsi gani ya kujisajili. Tutaongeza mtaji wetu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Baada ya maneno haya ya utangulizi, mimi kwa nafasi yangu ninaomba kumkaribisha katibu wa CCM mkoa wa Pwani aweze kutupitisha katika haya yote ambayo tuliokuja naye. CCM oye! Mama.